Sana mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Waswahili wanasemaga hayawi hayawi leo yamekua. Ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu na kwa shauku kubwa sana imetimia leo. Ndio siku ambayo MC Pilipili rasmi anauaga bachela na kuingia kuwa mume wa mtu. Na tunajua kwamba mchumba wake anaitwa Philomena au Cute Mena of course. Na hili ndio eneo au ndio saluni ambayo Cute Mena anafanyiwa makeup, anafanyiwa kila kitu kuhakikisha kwamba muonekano wake unakuwa panaitwa Top Fairs. Mambo vipi? Uko salama?
Poa.
Niambie kwanza, ni kitu gani ambacho mnahisi kimemfanya mpaka Mena akaja kutengeneza hapa kwenu, kufanya makeup, kufanya kila kitu hapa kwenu?
Kwa kweli naona ni jinsi ambavyo tunavyofanya kazi zetu, customer care, hicho ndo kilichomfanya aje.
Nani alimtafuta? Ni kwamba alikuja tu mwenyewe akasema nataka kwenda kufanya makeup Top Fairs, au nyinyi ndio mlimtafuta mkamwambia uje mumhudumie?
Yeye mwenyewe alikuja akapenda kazi zetu, akaona, akasema atakuja kwenye harusi yake, anataka apambwe na sisi kuanzia send off mpaka harusi.
Ah, okay, kumbe alishai kuja before kabla ya send off.
Yeah, alikuja mara kwanza akapambwa, alikuwa na shughuli yake nyingine na mume wake mtarajiwa. Akaja tukampamba. Baada ya hapo akasema anataka apambwe hapa hapa kuanzia send off yake, harusi yake na vitu vyake vyote.
Kwa mnajisikiaje kuona kwamba of course tunajua Top Fairs ni salon kubwa na inafanya kazi na celebrities wengi. Lakini mmejisikiaje kuona kwamba kwenye harusi kubwa kama harusi ya taifa MC Pilipili anasema ni harusi ya taifa. Harusi ya taifa, mmejisikiaje nyinyi kama nyinyi ku play part kubwa sana kwenye?
Kwa kweli tumejisikia furaha kama sisi kama Top Fairs Makeup tumejisikia furaha kumpamba mke mtarajiwa wa MC Pilipili ambao ni harusi ya taifa. Kwa kweli tumejisikia furaha.
Mmechanga? Kweli? Na kwenye send off mlienda?
Yeah, tulienda, tulimtoa mwakilishi wetu mmoja. Si unajua hatuwezi kwenda wote. Tumemtoa mtu mmoja akatuwakilisha.
Yeye pia ndo mmemvalisha nguo eh?
No, sio sisi, amevalishwa na Mark.
Yani I mean kwenye swala la amekuja hapa mmemfanyia makeup na nyinyi ndo mkamvalisha nguo. Sio kwamba nyinyi ndo mmemvalisha, ni alivalia nguo hapa kwenu.
Yes, alivalia hapa.
Sasa hapa hapo kuna issue ambayo ilikuwa ina trend mitandaoni, sijui kama mmeona kwamba huyu kama mbona alivaa kigodoro hivi. Of course tunajua ana shape, lakini sasa kama nyinyi ndo mmemvalisha, hebu tuibieni siri. Kiliungwa kwenye.
Hapana, hakuvaa kwa kweli, ni wivu tu. Ni wivu, ana shepu yake. Sisi tupo naye, tumemuona, tumemvalisha nguo, hajavaa kigodoro.
Unawaambiaje wale ambao wana ongea mtandaoni?
Nawaambia waache wivu. Mena shape. Shepu yake hakuvaa kigodoro, lile ni gauni lake, na hakuvaa chochote kinachohusiana na kujaza chochote kwenye mwili wake.
Naomba mwambie Mena sasa hivi neno kuelekea kwenye ndoa yake, lakini pia ongea na MC Pilipili. Lakini kubwa zaidi uongee na Mena kama mwanamke mwenzako, lakini kama mtu ambaye ni mtu wa karibu mpaka amewapa dhamana kubwa sana.
Ndio. Kwa kweli mimi namtakia tu kila la heri na sina cha kuongea sana kuhusu mambo mengine, ila namtakia tu kila la heri kwenye ndoa yake, itakapobarikiwa kufungwa akawe mke mwema, kwa sababu yeye tayari ameshakuwa, yani sasa hivi tayari anakuwa ni star sasa hivi. Kwa hiyo hayo mambo mengine ambayo yatakuwa yanaongelewa yeye ayape kisogo. Aendelee tu na maisha yake, na sasa hivi anaenda kuwa mke wa star. Maana MC Pilipili ni star kwa kweli.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni mwakilishi wa Top Fairs, saluni ambayo inasimamia muonekano wa mke mtarajiwa MC Pilipili Cute Mena. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikwambie tu kwamba chumba hiki ndio chumba ambacho bibi harusi mtarajiwa anapikwa, anaungwa, anatengenezwa. Tuingie ndani then kama tutashindwa kuongea na Mena basi at least tuone tu kile ambacho kinafanyika. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo tumekuambia kwamba tuko saluni ya Top Fairs, saluni ambayo wanamtengeneza mke mtarajiwa wa MC Pilipili, na kama ambavyo unaona Cute Mena ndo huyu hapa, ni cute kweli, yani ile cute iliyowekwa pale haijawekwa kimakosa. So mimi nakwambia tu link up na Global TV ili uweze kupata coverage nzima ya harusi ya MC Pilipili. Mimi naitwa Isri Mohamed kutokea Top Fairs. Thank you.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.